Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana katika wasaa huu ambapo tutakuwa tunaendelea kukumbushana kuhusiana na masala ya kustanji, na tukaona kwamba kustanji tunaweza tukatumia mawe au mfano wake, na hii ni daraja ya kwanza ya kustanji. Lakini sasa kuna kustanji kwa kutumia maji. Kustanji kwa kutumia maji, hii ni daraja ya pili. Imepokewa hadithi kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesema, kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadkhulu alkhalaa, anaingia chooni, fa ahmilu ana wa ghulamun nahwi, kwa hiyo nabeba mimi na kijana mfano wangu, idawatan min ma'in, ndoo ambayo imejaa maji, wa anaza, na kirungu hivi, kirungu ambacho kina mshale. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba kuchimba chimba Mtume sallam apate kujisaidia majangwani, au wanasema wanazuoni kwa sababu ya kuchomeka kile na kuweka nguo iwe ni kama stara kwa mtu anayepita mbali asimuone. Kwa hiyo walikuwa wanabeba ndoo ya maji pamoja na hicho kirungu ambacho kina mshale, wanambebea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fayastanji bilma, Rasulullah sallam anastanji kwa maji, alikuwa tunampelekea maji na anastanji kwa maji Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi hiyo ameitoa Imam Bukhari na Imam Muslim, nayo ni hadithi sahihi. Walistinjau bilmai afdal min alistijmar, na kustanji kwa maji ni bora zaidi kuliko kutumia mbadala wa maji kama vile mawe au tishu au mfano wake. Na kwa sababu Allah tabaraka wa taala aliwasifu watu wa Quba kwa sababu ya kustanji kwao kwa maji, pale Allah tabaraka wa taala aliposema kwamba fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, katika msikiti huu wa Quba kuna watu wanaopenda kujitoharisha, wallahu yuhibbu almutahhirin, na Allah anawapenda wenye kujitoharisha. Na aya hiyo kama ilivyo katika Suratu Tauba aya ya 108. Kwa hiyo Abu Huraira radhiallahu anhu anasema nazalat hadhihi alaya fi ahli Quba, aya hii imeteremka kuhusiana na watu wa Quba, kanu yastanjuna bilma, walikuwa wakistanji kwa maji. Kwa hiyo hii inatuonesha ubora wa kustanji kwa maji kuliko kustanji kwa hivi vitu vingine, kwa sababu hivi vitu vingine lazima kutabaki athari, lakini maji hayabakishi athari ya aina yoyote. Lakini vile vile katika riwaya nyingine hapa imekuja kwamba walikuwa hawa watu wa Quba wakitumia kwanza mawe alafu tena ndo wanatumia maji, kwamba kunna nutbi'u alhijarata alma, sisi tulikuwa tukifuatisha baada ya kutumia maji alafu tunapitisha na baada ya kutumia mawe alafu tunatumia maji. Kwa hiyo hii ni daraja ya tatu ya ubora zaidi. Ubora zaidi ni kukusanya zote kama zinawezekana. Kukusanya zote kama inawezekana ni aula, kwamba katika majumba yetu Waislamu tuwe tuna tishu pale katika vyoo vyetu, kwamba mtu akishafanya haja kwanza anapunguza ile najisi kwa tishu alafu tena anatumia maji. Na hii ina faida nyingi. Mojawapo ni kwamba kwanza hutotumia maji mengi, lakini vile vile utakuwa hutochezea ile najisi, itakuwa tayari ushaipunguza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wewe unachofanya pale ni kupitisha tu ile ada tena ya kumalizia kujisafisha, inakuwa tena umesafika vizuri. Kwa hiyo mfumo huu tukienda nao Waislamu, Allah tabaraka wa taala atatupenda kama alivyowapenda watu wa Quba kutokana na kujitoharisha kwao baada ya kufanya haja zao. Kwa hiyo kustanji kwa maji ni vizuri zaidi. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo tumekatazwa sisi Waislamu tusistanjie. Vitu vyenyewe ni al-azmu au ar-raus, mfupa au choo kikavu. Choo cha mnyama kikavu basi hutakiwi kitumie, wala mfupa, kwa sababu mfupa unaeneza, lakini vile vile ni katika vyakula vya majini mfupa. Majini wakikamata basi tayari ushaingia nyama wanakula, na choo kikavu ndio chakula cha wanyama wao. Kwa hiyo kama ilivyokuja katika ahadithi mbalimbali, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika hadithi alipokea Ibn Mas'ud radhiallahu anhu kwamba la tastanju birrauthi wala bil'idham, msistanji kwa vyoo vikavu hivyo wanyama wala mifupa.
Fa innahu zadu ikhwanikum min aljinni, kwa sababu hivyo ni vyakula vya ndugu zenu katika majini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa choo kikavu baada ya kufanya haja akakirejesha, akasema kwamba hicho ni uchafu, ni najis. Lakini sasa kuna suala hapa kwamba je, ni wajibu kustanji baada ya kutokwa na upepo mtu? Baada ya kutokwa na upepo ni wajibu kustanji au sio wajibu? Yule ambaye atatokwa na upepo au ambaye ameamka, falaisa alaihi listinja, si wajibu kwake yeye kustanji. Amesema Ibn Qudama kwamba la na'lamu fi hadha khilafan, hatujui ikhtilafu yoyote ya wanazuoni katika jambo hili. Na akasema Abu Abdillah, laisa fi rihi istinjaun fi kitabillah, hakuna mtu akitokwa na upepo kwamba astanji katika kitabu cha Allah wala katika sunna ya mtume wake, innama alaihi alwudhu, lakini yeye wajibu wake utakuwa ni kutia udhu tu. Na akasema Zaid bin Aslam katika kauli yake Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum, aya ya udhu ya suratu At-Tauba, suratu Al-Maida aya 6, kwamba idha kumtum minan naumi, kwamba mtaposimama kutoka katika usingizi, walam ya'mur bighairihi, na wala hakuamrisha jambo jenginelo, fadalla ala annahu la yajib. Kwa hiyo hii imejulisha kwamba sio wajibu kwenda chooni kwanza lazima ukastanji, sio wajibu. Walianna alwujuba min ash-shar'i, kwa sababu wajibu unatokana na sheria na wala haijaja sheria ya kumwajibisha mtu astanji baada ya kuamka au baada ya kutokwa na upepo. Kwa hiyo walaisa listinja mimma yajibu an yusala bilwudhu, na kustanji sio lazima kuambatanishwe na udhu. Labda vile mtu atapoona kwamba ametokwa na kitu basi ataenda msalani kujisafisha, alafu tena ndo atie udhu. Lakini kama huna wasiwasi basi wewe utakwenda kutia udhu moja kwa moja. Kwa hiyo sio sunna wala sio mustahabu kwamba kuunganisha kwenda kustanji na kutia udhu. Lakini kustanji ni ibada inayojitegemea na udhu ni ibada ambayo inajitegemea. Kwa hiyo kama tulivyotangulia kusema, kwa hiyo utapohisi kwamba umetokwa na kitu ambacho kinaweza kutengua udhu ambacho sio upepo, basi pale ndipo utapokwenda kujiangalia msalani na kujisafisha, alafu tena ndio utatia udhu. Lakini kama una uhakika kwamba huna chochote, basi wewe wajibu wako ni kutia udhu na kwenda kuswali tu peke yake. Kwa hiyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala azidi kutunawirisha kwa ilmu na azidi kutunawirisha kwa matendo yaliokuwa ni mema. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.